Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena, naamini kwamba wanataka kufahamu mengi sana yanayohusiana na Mama Ibra baada ya kuachana naye zile siku kadhaa zilizopita. Bwana Yesu asifiwe Mama Ibra.
Amina.
Mimi naita mtu wa miliki ya Mungu Korumba le Babas. Mama Ibra, wakati tumeondoka hapa wiki iliyopita tulikuwa tuna mchango kwa ajili ya kumchangia Ibra speaker, na kwa bahati mbaya hatukupata nafasi ya kuongea na wewe kuwatajia namba wa watazamaji wetu wa Global TV, lakini kwa sababu nilikuwa na namba zako tukawa tumeziweka kwenye clip au kwenye video ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao yetu. Je, ni kweli ile namba ilikuwepo ni ya kwako na kuna matokeo yoyote ambayo umeyapata?
Kwa kweli ile namba ilikuwa ni ya kwangu, na kupitia namba hizo nimewasiliana na watu wengi, wananiuliza wewe ni Mama Ibra, nawaambia yeye ndio Mama Ibra. Wananiambia kwamba tumeguswa sana na huyo mtoto, kwa hiyo tunakutumia chochote kwa ajili ya Ibra apate spika na kipaza sauti.
Kwa ajili ya Ibra apate speaker na kipaza sauti. Nataka kufahamu mimi kwa niaba yako, je, ni watu kutoka sehemu gani ambazo Global TV imefika na kuwafikishia ujumbe huu?
Kwa kweli watu wa Marekani wameguswa sana, na watu kutoka Mwanza na watu kutoka maeneo ya kwa Mrombo wameguswa sana.
Wacha bwana.
Wamesema yani wanashukuru sana, wanawashukuru na hawa watu waliotuma kwenye mtandao. Wamesema yani wanashukuru sana kumuona Ibra kwenye mtandao, ni jambo la ajabu sana kwao, hawajawahi kuona. Kwa hiyo wanatuma kwa ajili ya kupata spika ili aendelee kuhubiri, nao watakuja wamuone macho kwa macho, sio kwenye TV tena, ili wapate kuguswa na mkono wa mtoto.
Pokea kutoka huko.
Kuna mmoja amenipigia, ameniambia naye atatupigia, atatutumia chochote kwa ajili ya, anatokea nchi ya Kenya.
Anatokea nchi gani yeye? Nchi ya Kenya. Okay jamani, ndio maana tunasema siku zote Global ni Global Internationally, kwa sababu kote huko ambapo anaongea Mama Ibra tuna wawakilishi wetu ambao ni watangazaji Marekani, Uingereza, Nairobi, Dubai, na sasa hivi tuna mwakilishi pia DRC Congo, kuonyesha kwamba Global International tunamaanisha kwamba ni ya kidigitali, lakini tuko sehemu zote. Mama Ibra, wale wote ambao wamewasiliana na wewe walikutumia fedha kwa kutumia simu yako, si ndio?
Ndio,
Na zimefika salama, si ndio?
zimefika salama.
Okay, kabla hatujaendelea mbali, naomba wakumbushe namba pia watazamaji wanaotuona, ili ambaye anapendwa kuguswa pia aendelee kuongeza pale ambapo tayari wengine wamejigusa.
Naomba niwatumie namba kwa yote atakayoguswa ili aweze kumsaidia Ibra. Namba zenyewe ni 0784 0762 559.
Okay, jamani, mimi naomba tena nimsaidie mama kutaja hizi namba. Ni 0784 0762 59. Zinapita hapo chini ya kitazamio chako. Lengo ni kufanikisha hii juhudi au hii kazi ambayo tumeianza ya kumsupport kijana Ibra. Lakini kikubwa ambacho tunakihitaji zaidi baada ya speaker ni nini, Mama Ibra?
Kitu kingine ambacho tulikuwa tunahitaji, kama angetokezea mtu ambaye angemsaidia maana Ibra anasoma katika shule ya msingi Shangarao, shule ya serikali. Tungepata mtu ambaye angemsaidia ampeleke shule ya malezi zaidi, tungeshukuru vile vile, tena tungeshukuru sana kwa sababu anaishi mazingira ya mtaani.
Jamani, anachokiongea mama, sisi ambao tunajua nyumbani hapa hapa nyuma ndo nyumbani kwao, na mtaa huu pia tumekuwa tunarudi mara mbili mara tatu. Kuna uwezekano mkubwa sana angepata nafasi ya kukaa shule ambayo atakuwa anasoma na kubakia huko huko, angekuwa katika uelewa mkubwa au angekuwa vizuri kielimu, na atakapofanikia kielimu pia ni rahisi sasa yeye kuchanganua maisha ya kawaida pamoja na maisha ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wale wote watumishi ambao wataguswa na mtoto Ibra, jamani, kupitia hizo namba muwasiliane na wazazi. Kuna vitu viwili ambavyo utanufaika navyo wewe ambaye unamiliki shule kwa kumchukua Ibra kusoma kwenye shule yako ambayo wazazi wake pia watajiridhisha kwamba ni shule nzuri ambayo ina uwezo wa kumlea Ibra kiroho, lakini pia Ibra naye atapata nafasi ya kuamua je, awepo hapo au asiwepo hapo. Faida ya kwanza ni kwamba Ibra sasa hivi ni mmoja kati ya watoto maarufu, anaweza kuwa wa kwanza anafuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kutokana na karama yake ya mahubiri. Kwa hiyo kuchukuliwa kwake na kuwekwa katika shule yako, utapata nafasi ya Ya kujitangaza zaidi, kwa sababu watu wakijua tayari ipo kwenye shule yako utajitangaza zaidi, lakini pia kwa sababu sisi waandishi wa habari tunapenda kumfuatilia mtoto huyu namna atakavyokuwa anakuwa, kuja shuleni na kumfanyia interview za mara kwa mara, pia utaendelea kujitangaza na shule yako itapata umaarufu na kupata wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo nikushauri na nikuhamasishe kabisa, kama unamwamini Mungu ndo aliyekubariki katika hicho ambacho unakimiliki, pia Ibra ni sehemu sahihi ya wewe kumchukua. Utafanikiwa au utabarikiwa kiroho na utabarikiwa kimwili, na maanisha kiuchumi. Mimi wananiita Kurumba Le Babas. Mama, kuna la ziada?
Hakuna la ziada, ila tunashukuru kwa kututembelea. Tunashukuru kwa misaada ambayo tunaendelea kupewa.
Waendelee kutoa watu wale ambao wote wataguswa, si ndio?
Waendelee kutoa kwa wale watakaoguswa.
Na sisi tunakuahidi kwamba tutakuwa waaminifu kila wakati kurudi hapa tujue, je, kile ambacho mmekitoa nyinyi kimefika katika mikono sahihi na salama. Na kwa sasa hivi tunaamini kwamba kikiongezeka kidogo Ibra anachukua spika yake kwanza.
Kikiongezeka kidogo Ibra atachukua spika yake.
Okay, na atakapochukua spika mimi naamini siku ya kwanza kabla hajaitumia pia tutakuonyesha mtazamaji wa Global TV kwamba spika tayari imeshachukuliwa. Mimi niseme nini baada ya hayo jamani? Kazi yangu hapa ilikuwa ni kama nabii aliyekuwa nyikani ambaye alikuwa hana hata muda wa kumeza mate. Kazi yangu ilikuwa ni kuchanganya ulimi na mate ili kila unachokitaka ukipata. Nataka Kurumba Le Babas wa Global TV.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.